Mr. Mwandagasia, haujambo bwana?
Sijambo Isaa Benson Mwakilembe, vipi huko mliko?
Huko tupo.
Ndiyo, kama mpo
Lakini tulikuwepo huko tutokako.
ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Wanasemaje walimwengu, Isaa Benson Mwakilembe?
Walimwengu bwana, kuna taarifa nimeipata kutokea huko Kongo.
Ndiyo,
Naona imenifurahisha kidogo kuwa spika wa bunge la Kongo hajakubaliana na mkataba wa kitapeli wa Marekani wa kuweka amani kati ya Kongo na Rwanda, kwa sababu kama tujuavyo kuwa Marekani siku zote anatafuta faida na sio hayuko, yani yeye sio sana kuete na jali sana kuhusiana na amani ya watu wa Kongo pamoja na Rwanda. Nadhani anachojali zaidi ni maslahi yake yeye, kwa sababu kwa kauli za Donald Trump mwanzoni, kabla ya hii juzi, alisema kuwa kupatikana kwa au kupeleka sisi vikosi pale, basi Marekani itanufaika sana na madini ya nini ya Kongo. Kwa hiyo nilipoona hii kuwa spika wa bunge la Kongo amekataa huu mkataba na kuona ni wa kinyonyaji tena wa kitapeli wenye manufaa sio kwa Waafrika, wenye manufaa kwa wazungu, basi tunaambiwa kuwa huo mkataba amesema huu hapana, inabidi ujadiliwe tena bungeni. Sasa nikataka kupata uchambuzi wako kuhusiana na hili, unalionaje unaje?
ni kweli Mwakilembe, Kongo inapitia katika kipindi ambacho ni kigumu sana, na hatujajua ni kwa nini Kongo inapitia kipindi hicho ambacho ni kigumu sana.
Mm,
Hatujajua ni laana ya mababu hapo Kongo, hatujui ni laana ya Wakongomani kushiriki kumuua aliyekuwa rais wao wa kwanza Patrice Emery Lumumba. Hatujajua ni tamaa za wanasiasa mbalimbali ambao wanajali zaidi matumbo yao. Hatujajua ni uhaba wa elimu juu ya mwenendo wa siasa za dunia.
mhm,
Hatujajua ni rasilimali za Kongo, kwa sababu wakati mwingine yuko bwana mmoja yeye kusema kwamba kinachoiponza Kongo, Kongo inaponzwa na rasilimali zake zenyewe,
mm,
Kongo inaponzwa na utajiri wake wenyewe. Lakini kwa kusema kwamba ni spika wa bunge peke yake ndo amepinga mswada huo usiweze kupitishwa ama mkataba huo usiweze kupitishwa ama kurasimishwa na bunge la Kongo,
mhm,
bado nakuwa na mashaka, bado nakuwa na wasiwasi. Vipi kuhusu mwanasheria mkuu wa Kongo?
mhm,
Vipi kuhusu rais wa Kongo? Vipi kuhusu waziri wa sheria na katiba wa Kongo? Vipi kuhusu viongozi wa ngazi za juu wa Kongo wenyewe? Je, wao wanasemaje kuhusu mkataba huo wa kinyonyaji?
mm,
Kwa sababu Kongo kwa asilimia kubwa ni kwamba ni nchi ambayo kama vile inaenda mbele inarudi nyuma, inaenda mbele hatua 50 inarudi nyuma hatua 2000. Ni nchi ambayo Mwakilembe imekwisha poteza mwelekeo kwa asilimia kubwa, kitu ambacho bado wakongomani wenyewe hawajui kama tayari wameshaingia kwenye mtego ambao utaendelea kuwatafuna kwa miaka mingi, kwa kipindi kirefu zaidi kutoka sasa. Sasa ukumbuke baada tu Marco Rubio, namzungumzia huyu ni waziri nadhani wa mambo ya nje kama sikosei, Mwakilembe,
mm, mm,
wa taifa la Marekani, alisema wazi kabisa kwamba sasa hivi Marekani inafanya biashara, mambo ya misaada, mambo ya tusaidie huku tunakufa, mambo si ya nini na nini.
mhm,
Marekani kwa sasa inafanya biashara. Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji msaada wowote na Marekani, basi aweke biashara mezani.
mhm,
Na ifahamike ya kwamba kauli ambayo ilikuwa imetoka miezi mitatu nyuma, Trump alishatangaza ya kwamba ataisaidia Kongo, lakini ataisaidia Kongo katika misingi ya kwamba itabidi serikali ya Kongo ikubali kukabidhi madini ya mashariki mwa Kongo kwa serikali ya Marekani.
ili serikali ya Marekani iweze kuihakikishia Kongo usalama wa kudumu zaidi. Na tumeona vikao wamekaa kama vitatu nchini Marekani vya kufikia suluhu ama amani kati ya Kongo na kundi la M23 ama M23 ambao kwa asilimia kubwa wanafadhiliwa na kusimamiwa na serikali ya Paul Kagame aliyoko madarakani tangu mwaka 1994.
Mhm. Mm.
Lakini ifahamike ya kwamba katika yote hayo, vipi wahanga wa vita, vipi watu ambao wamekufa, wameuawa na M23, atakayewalipa ni nani?
Mm.
Mkataba huu umeelezea mengi, umeandika mengi, lakini kwa asilimia kubwa umeangalia maslahi ya hawa manyang'au, umeangalia maslahi ya wanasiasa wa hovyo wasiokuwa na akili ndani ya Kongo, umeangalia maslahi ya hawa wa M23 ama M23, umeangalia maslahi ya serikali ya Paul Kagame ya Rwanda, umeangalia maslahi ya Marekani. Lakini vipi wahanga wa vita Mwakilembe? Sijaona wakiguswa katika mkataba huu.
Mm.
Wale ambao wamekimbia mashamba yao, wale ambao wamepoteza watoto wao, waume zao, wake zao, wale ambao wanaishi kwa kutangatanga, watu zaidi ya milioni 7 hamna chakula Kongo. Sijaona Mwakilembe wakiguswa katika mkataba huu wa manyang'au ambao unadai kwamba unakuja kuleta amani ndani ya Kongo. Sijaona akiguswa.
Mm.
Kwa Mwakilembe, taarifa tu za kwamba aliyepinga mkataba huo ni spika wa bunge la Kongo, ambaye tunategemea manake ni kwamba na viongozi wenyewe watapinga.
Mm.
Ulipingwa mara ya kwanza na viongozi mbalimbali wa Kongo, ukaja ukapingwa mara ya pili na serikali ya Kongo yenyewe ikiwemo Felix mwenyewe, ukaja ukapingwa pia vile vile na wazalendo wanaoipigania Kongo Mashariki, lakini ukaja ukarekebishwa, lakini bado mkataba ni mchafu, bado mkataba Mwakilembe ni wahovyo, bado mkataba hauwazingatii Wakongomani kama vile inavyotakiwa, bado mkataba umekaa upo upo kama haupo.
Mm.
Sasa Mwakilembe manake ni Kongo inaendelea kuangamia, Kongo inaendelea kuteseka.
Mm.
Ule mkataba ulipaswa kuwanufaisha Wakongomani, sio Rwanda.
Mm.
Ile Mwakilembe kidogo hapo utakuwa na wasiwasi kidogo. Nazungumza waziwazi kabisa kwamba ule mkataba ulipaswa kuwanufaisha Wakongomani, tena Wakongo Mashariki ambao wamekuwa ni wahanga wa vita kwa kipindi chote hicho. Mtu wa kwanza kunufaika na mkataba sio wanasiasa wa Kongo, sio viongozi wa Kongo, sio serikali ya Rwanda, sio M23.
Mm. Mhm.
Mtu wa kwanza wa kunufaika na mkataba wa Kongo na Marekani ni wa Kongo Mashariki wenyewe, wahakikishiwe usalama, miundombinu, shule, majengo, nini, fidia.
Mhm.
Sasa mkataba upo upo tu, mkataba huo au ni barua ya mapenzi. Mwakilembe, ule sio mkataba, ile ni barua ya mapenzi kwa Wakongomani. Bado sijua nani kawaroga, kama alivyozungumza Patrice Otoyo Lumumba kama nani kairoga Afrika.
Mm.
Nani kawaroga? Trump hawezi kuletea amani Kongo. Trump yuko Marekani kwa anakula maisha.
Mhm.
Trump hawezi kuletea amani Kongo. Kongo, amani ya Kongo itafutwa na Wakongomani wenyewe.
Mm.
Wanayumbisha yumbisha na vikao vikao vya kijinga, si mikataba mikataba ambayo havieleweki vya nini? Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba ni kweli taarifa hizo zimekuja na nilipata kutoka Kongo huko huko kwamba spika bunge amepiga marufuku kwamba mkataba ule haueleweki.
Mhm.
Maana ni kwamba ndani ya siku chache zijazo basi bunge la Kongo inakwenda kuutafakuri ama kuutafakari na kujadili upya mkataba huo ambao umesainiwa na wanasiasa utwala wasiofahamu thamani ya Afrika, thamani ya Kongo huko nchini Marekani. Lakini bado hujafahamu, hatujasikia viongozi wengine kama wameupinga ama wameukubali, lakini spika bunge amesema kwamba kuna haja ya kwenda kujadili upya kwa wakati mwingine siku zijazo kuweza kujua, je, mkataba huo una manufaa ama urekebishwe ama urudishwe kwa Washington DC ukajadiliwe upya. Kikwazo kikubwa Mwakilembe ni rais wa Kongo
Mhm.
Felix Etienne Tshisekedi,
Rais wa Kongo.
rais wa Kongo ndio kikwazo kikubwa, ndio changamoto kubwa.
Ah. Mhm.
Yuko pale kama puto,
Mm.
yuko pale kama simba wa kuchora. Tuna marais wengi Afrika, lakini mmoja wa marais wa hovyo kabisa, wa hovyo ambao hawajitambui, akili hakuna kichwani, ni rais wa Kongo ambaye ameshindwa kurudisha amani Kongo.
ambaye ameshindwa kutatua migogoro ya Kongo Mashariki, ambaye ameshindwa kuelewa Wakongomani wanataka nini, ambaye ameshindwa, isipokuwa kazi kubwa anayoifanya ni mwendelezo wa kusimamia rasilimali za wakubwa zake za wazungu, Comprado e Bourgeoisie. Ni kibaraka mtiifu,
Mm.
ni kibaraka mtiifu Felix. Kwa tatizo kubwa la Kongo ni rais. Unapoona nchi inapoyumba, nchi haieleweki, nchi haitathminiki, hakuna kinachoendelea. Tatizo kubwa ni anayeongoza hiyo nchi, ndio akili hakuna kichwani.
Mm.
Huenda Mwakilembe Felix na washauri wazuri sana, huenda Felix na washauri wazuri sana sana, isipokuwa Felix kama Felix ndio mpumbavu.
Mhm.
Baba yake alikuwa ni mtu mwenye akili sana.
Mm.
Baba yake Etienne Tshisekedi alikuwa ni mtu mwenye akili sana, alikuwa ndio mpinzani wa muda mrefu.
Mm.
Alimpinga Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga kwa upuuzi wake. Maana Mobutu pia alikuwa ni kibaraka mkubwa. Ndio ameingiza, maana Mobutu aliingia madarakani 64 akasema kwamba wanasiasa wamepeleka Kongo pabaya, tukiamini ya kwamba yeye Mobutu atakuwa wa kwanza kuisimamisha Kongo.
Mm. Mhm.
Mwisho wa siku Mobutu akafanya ya kufanya, akaenda kufia nchi za ugenini huko. Akafa kama mtu ambaye hana kwao, akafa bila mtoto.
Mm.
Akaondoka Kongo na bilioni 5 dola za Kimarekani. Ona viongozi wa Afrika Mwakilembe, alafu mnalia Afrika hamna maendeleo.
Mm.
Mnalia Afrika hamna maendeleo, lakini rushwa kila kona. Rais wa nchi amekimbia na bilioni 5 dola za Kimarekani.
Mhm.
Yuko rais mmoja pale utakumbuka, rais ni kama Kongo, wanasiasa wa Kongo wengi wameficha hela Ufaransa.
Eh.
Wanasiasa wengi wa Kongo mpaka wasanii wa Kongo wameficha hela Ufaransa Mwakilembe. Mnalalamika huko Afrika iendelee, mnataka iendelee vipi wakati mmeendekeza rushwa?
Mm.
Mbona viongozi na kitambi utafikia wanautapia mlo. Akili zimehamia tumboni. Yupo rais mmoja ya haya nani ule wa Gambia, nani Mwakilembe yule, aliondoka madarakani na bilioni 1 dola za Kimarekani.
Mm. Gambia. Eh. Eh.
Mnataka Afrika iendelee vipi?
Mhm.
Sasa wanasiasa wengi wa Kongo ni warushwa tu, wahuni. Wahuni. Ni matapeli wa kisiasa wakubwa. Sasa Kongo itaendeleaje kwa misingi namna hiyo? Na hiyo mikataba kuna rushwa huko. Wewe shika hii milioni 200, wewe shika hii, shika hii, shika hii, saini mkataba hapo.
Mm.
Wana saini. Kwa sababu wajua litendalo, vichwa vibovu.
Eh.
Huyo sio mmoja anasifiwa kama anaongea Kiingereza kizuri na anacheka cheka. Rais wa nchi kabisa anasifiwa kama unaongea Kiingereza, anasema anaongea lugha rasmi ni Kiingereza, ni akili hiyo. Kwani Liberia ni nchi ya wazungu ile?
Mm. Mhm.
Kama kile Kongo inaponzwa na utajiri wake yenyewe. Kongo inaponzwa na wanasiasa uchwara wazembe wa rushwa wasiokuwa na akili kichwani. Lakini Kongo inaponzwa na rais wa nchi.
Mm.
Tulishauri sisi mwanzo kabisa wamuondoe kwa amani, lakini sio kwa kumpiga risasi, wamuondoe madarakani.
Mm. Mhm.
Ila Kongo imejaa wahuni watupu. Kongo Mwakilembe leo unakufurahisha, kesho ni majuto. Kesho mnafurahi kidogo Kongo, kesho mnafurahi kidogo ndio matumaini, kesho yake matumaini yamekwisha.
Ni kweli.
Ndio Kongo hiyo.
Mm.
Mkataba wowote wa kuleta amani Kongo napaswa wazingatie wananchi wa Kongo kwanza,
Mhm.
sio wanasiasa. Watu wa kwanza ni wale ambao wameathirika na vita kwa kipindi kirefu, ndio wa kuzingatiwa.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu Shabenshi Mwakilembe, hiyo ndio Afrika. Mnakuwa mnalia kila siku Afrika mbona iendelee? Kwani hamuoni tatizo la Afrika liko wapi?
Mm.
Mbona mnalia kila siku Afrika mbona iendelee? Kwani hamuoni shida ya Afrika iko wapi? Nataka iendelee vipi?
Mhm.
Na niko Afrika hii sitakuwa sisi tumerogwa, hamna aliyekoroga, mmejikorogea wenyewe.
Mm.
Hata kama na nchi kama Kongo, nchi ambayo tunaitegemea ukanda huu wa Afrika nzima. Patrice nani Osagyefo Kwame Nkrumah anasema kwamba Kongo pekee yake inaweza kalisha Afrika nzima.
Mm.
Nkrumah huyo unakumbuka hadi sababu Ethiopia 1925 mwezi wa 5 kwenye mkutano mkubwa wa viongozi wa nchi huru za Afrika kwamba Kongo pekee yake inafaa kuifanya Afrika ikasimama ikawa taifa kubwa yenye nguvu duniani. Sasa Kongo sasa hivi wamekaa wauna manyang'au tu, majambazi, matapeli, hamna anayeeleweka. Kongo ni nchi ya vibwengo. Mwalimu, mimi nikaongea sana nikawakwaza watu, lakini fahamike kwamba kama spika wa bunge atakuwa na msimamo huo, ambao ameuzungumza, basi abaki na msimamo huo huo. Hamwezi mkaa mmeweza wote nchi nzima. Yaani nchi nzima mna hata mtu ambaye mwenye akili timamu. Yaani nchi nzima Kongo yote hata mwenye akili timamu hata mmoja, wote ni vibwengo. Mwakilembe, hii ni nini sasa? Kwa hiyo mwalimu na la Mungu niseme wazi kwamba Kongo ni Kinshasa. Macho ya wanasiasa wengi, ya viongozi wengi wanaangalia Kinshasa, hawaangalii sehemu zingine. Kongo wanakimbia pale Kinshasa. Lakini sehemu zingine wamewachia wahuni. Na ndio maana nadhani mfumo wa elimu wa Kongo ni wa ovyo sana. Mfumo wa elimu wa Kongo nadhani ni mfumo wa ovyo mno, mwalimu neno la Mungu. Sababu mfumo wa elimu ukiwa mbovu, nchi pia inakuwa mbovu. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.